Halo, hapa ni Msonga yenyewe, vitu tunaona huku Dando inatupiga shock sana. Kama huu ndugu yetu yenyewe kifo imemuua, hatu akafika hapa, hata kama ni mng'ang'o, hii chang'aa ndio imemfikisha hapo yenyewe, aka waste pesa kwa chang'aa ndo aka give up akafika hapa juu yenyewe amepea sisi yetu stress mingi sana, huyu dada yetu na watoto haki, hata anashindwa ataambia watoto nini yenyewe. Government yenyewe saa zingine kama kesi kama hizi mnafaa mchukue hatua, mchunguze, muhoji 1 2 3, huyu mtu marafiki zake ni nani na mbona afike mahali kama hapa juu. Vitu zingine tunaona kwa mtaa na tuko na watoto, watoto wana witness vifo kama hizi, ni painful. Hizo memories haziwezi isha kwa akili zetu, inatushangaza sana juu tunashindwa tutafanya aje. Mnafaa mchunguze and at least hata huyu mwanamke anaweza pata answer. How comes ikafika hapo? Tunakosa answer, na nyinyi ndio mko hapa, mchukueni hatua. Hizi vifo kama hizi msichukueni rahisi. Government mnafaa mna step in, mnahoji hoji marafiki za huyu mtu ni kina nani, nini inaendelea juu mara mtu ameuawa, mara mtu amejiua. Please, na msipo step in hatuwezi jua ukweli. Vitu kama hizi mnafaa mchunguze vizuri, and at least huyu mama anaweza pata hata answer kwa roho, anaweza ambia watoto wakigrow up, baba yenyu aliamua kufanya hivi kwa nini? Mtu alikuwa anafanya kazi ya mjengo, mbona hizo masiku zengine hakufikiria kujiua? How comes one, why anaamua hii matime? Mungu amemfungulia labda njia mahali mtu amejua kujitafutia. Nini inaweza msukuma afike hapo? Government mtake hatua sana, tunaweza shukuru. Kesi kama hizi msiachilie iende hivyo. Huu ni mtoto wa mtu na ni baba ya watoto, ako na watoto na ni baba ya mtu. Mnafaa mstep in sana, na tunashukuru at least mkihandle kesi kama hizi tunaweza shukuru, tunaweza ridhika kwa mtaa juu tunajiuliza maswali hatuna answer, inatutosha juu huyo ni mtu tunajua of a sudden anajiua aje kwa mtaa.
Tuko. Unaweza ambiaje serikali ya bottom up?
Mnafaa mchunguze hizi vitu, mjue pia mashida pia ziko kwa mtaa. Wawa wababa wa vijiji, wawa mama wa vijiji, mko wapi? Mchunguze vitu kama hizi, cases kama hizi, juu next hatujui ni nani na next ni nini. Vifo zimetuchosha huku Dando.
One week, two people.
Halo, kwanza area ya Sierra hii wiki moja tu nasikia mwingine alijiua kwa nyumba, hatujui ni nini tena. Juzi juzi tena mwingine ndio huyu amejinyonga. Jana tena vijana wamechomwa wezi. Can you imagine picture kama hizi tukiona kwa mtaa? Nani anafaa ajue ni nini inaendelea? Kwanza area ya Sierra Dandora, nini inaendelea? Can you imagine watoto wakiwitness mtu akichomwa wezi? Juzi tena unasikia mtu amejinyonga, tena mwingine amejinyonga. Hizi vifo ni sad story. Nani ata step in atueleze? Mnafaa mchunguze hizi vitu, hizi vitu zinafaa zi stop kwa mtaa juu tunashindwa ni nini inaendelea. Mavifo tumechoka nazo. Kama mimi kuwitness hizi vitu zimenichokesha. Sasa watoto wengine wadogo pia wana grow na same thing, kuwitness hizi vitu mtaa. Government mnafaa mchunguze, mtupeange answer, mrekebishe kazi ya vijana wa baba wa vijiji, mama wa vijiji. Mnafaa mchunguze hizi vitu vizuri, mstep in juu hati si eti amuko mtaa. Tumechoka na kuona vifo, tujue chanzo inaleta hizi vitu juu kama mtu amezaa kuna familia, ni nini inaweza msukuma afike hapo? Vitu kama hizi kwa nini tunakubali kwa mtaa? Government mstep in, tunaomba sana, tunaumia, tumechoka na kuona vifo. Hata kama ni mtu ameamua, mtu anaweza amuaje kujiua na ashaleta mpaka watoto kwa hii dunia. Hizi ma stress sisi wanawake huku zitatuua. Ulikuwa na bwana alikuwa mzima, over sudden ame lose maisha yake, na ni mtu alikuwa amezoea kutafuta, analetea familia yake. Can you imagine huyu mwanamke anaanza na wapi? Hana kazi, atalisha aje hawa watoto?
Hata hiyo trauma, before atoke kwa hiyo trauma inaweza mkosta how many years ndo afocus tena leo watoto. Government mnafaa mkuje mchunguze hizi vitu vizuri, tujue ukweli na zistopiwe. Watu wasifike mahali mpaka wanajiua. Watu mnafaa mjue shida juu na bado naongeanga.